Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa jina naitwa Violet David Kishoa, natokea Pugu. Siku hii ya leo nimepata neema ya kusimama kwenye madhabahu hii. Binafsi namshukuru Mungu sana kwa sababu naona ni neema ya pekee na kibali kupata nafasi ya kusimama hapa. Naomba wakati naelekea kusema ushuhuda wangu, niongee kitu ambacho niliwahi kuambiwa siku moja mwaka 2007 wakati nikiwa naanza shahada yangu ya ualimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Profesa ambaye alikuwa ndo vice chancellor pale alisema, wakati anatukaribisha akatuambia, "You are the most intellectual students of this country." Sasa naomba nirefy kwa leo kwamba kwenye hii ministry I can assure you, you are the most favored ministry of this country.
Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Yes Lord. Kwanza kabisa kabla hujaendelea, kwanza utafsiri, alafu unamaanisha nini kwenye hiyo sentence hapo umesema? Karibu.
Asante. Sijui nitaiwekaje vizuri, lakini nasema kwamba wakati nikiwa nasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2007 nikianza shahada yangu ya ualimu, makamu mkuu wa chuo alituambia kwamba sisi ni wanafunzi ambao ni bora zaidi kwenye nchi ya Tanzania, na ndio maana tumepata nafasi ya kwenda pale. Kwa hiyo nikaichukua sehemu hiyo ya sentensi na kusema kwamba watu ambao wanaabudu hapa, nimefika hapa baada ya deliverance ya pale Kibaha, lakini nimegundua kwenye hii madhabahu ni madhabahu pekee ambayo ina watu ambao sijui niwekeje favored, ni watu ambao wana kibali cha kutisha. Shalom kanisa.
Kwa nini umesema wana kibali cha kutisha?
Amina, nakuja huko. Wakati ni kama mwaka mmoja au miaka miwili iliyopita, miwili au mitatu, mimi aliyenishuhudia juu ya madhabahu hii ni rafiki yangu, mwalimu mwenzangu, tu tunafanya naye kazi, na kwa muda mrefu sana alikuwa akija ananiambia, niwaambie tu kuna, yani mimi ni mtu ambaye huwa napenda sana kujifunza vitu, alafu huwa napenda sana, nilikuwa napenda sana kufanya kazi. Sasa leo naongea, najua kuna mabosi wengi sana na kuna viongozi wengi sana mahali hapa. Nilikuwa na yeye, bahati nzuri rafiki yangu yuko hapa, anaweza akatoa ushuhuda. Wakati nafanya kazi kwenye hiyo shule nilikuwa nafanya kazi before, kabla hata sijaja madhabahu hii, nilikuwa najitahidi sana kufanya kazi kwa bidii. Na mtu ambaye yani kiongozi wangu au mkuu wa shule pale akawa ana tabia ya kutoa zawadi kwa walimu wanaofanya vizuri. Sasa wakati naingia pale nikapewa watoto wanaoanza kidato cha kwanza. Kwa hiyo waliokuwepo wenzetu wa kidato cha pili wakafanya vizuri, nadhani somo ambalo liliongoza sana ilikuwa lina A8 tu. Ni hizi shule za kawaida za kata. Kwa hiyo mkuu wa shule akafanya hafla kubwa, akampa na fedha na nini, nikasema okay, kumbe kuna hiki kitu naendelea hapa. Na mimi hao wakifika form 2 lazima nifanye wonders. Kwa hiyo nikaanza kupambana na wale watoto. Tumeanza ile form 1 kufika form 2, for the first time ile shule haikuwahi kutokea. Kwenye somo langu nikapata A38.
Kanisa, mpige Yesu makofi. Haleluya kanisa.
Sasa nilipopata zile A38 nikawa sasa na ile image kwamba mwenzangu alipata A8 akapewa fedha, ikawa ni afra inaongelewa kwenye vikao. Sasa mimi 38 ngoja nisubiri. I'm telling you, hata kuizungumzia kwenye kikao hakuzungumzia popote. Kwa hiyo nikaanza kuanza kuishi kwamba naishi maisha gani? Yaani mimi nafanya kazi kubwa lakini hakuna anaye acknowledge. Hakuna anayeona kwamba kuna kitu kinaendelea. Rafiki yangu yuko hapa ni shuhuda. Wakawa wananifuata pembeni wananiuliza, madam, mbona zile hii zako kama za santinini haziongelewi hapa? Nikamwambia I don't know. Kwa nini sijui? Nikawa najaribu labda nijaribu kuna nini wapi, yani ndo kabisa. Lakini nikasema kuna kitu hakiko sawa. Kama mwenzangu alikuwa na A8 tu na fedha zimetoka, mimi leo 38 haiongelewi popote, kuna shida sehemu. Kwa hiyo nikawa naendelea kwenye mazingira namna hiyo, na wakati huo sasa ilikuwa ni mwaka 2017.
Hiyo ilikuwa mwaka gani? 17.
Yes.
Endelea.
Kwa hiyo from there akawa ameni disappoint, yani nimekuwa so desperate, nimechanganyikiwa niseme kwamba sasa hii kazi kumbe nafanya hivi lakini hakuna. Nikaanza kuwa nafanya kazi lakini kwa sababu nilikuwa na ile moyo kwamba hawa watoto tumekabidhiwa lazima tuwahudumie. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi kwa moyo lakini nina hasira. Kwa hiyo nikaishi maisha ya hasira na ikawa imefika stage rafiki yangu anajua. Yaani ikawa sasa nafanya kazi, yani majukumu yangu ya msingi nafanya, lakini mkuu wa shule asisogee karibu yangu. Kwa hiyo nikaishi maisha ya hasira, maisha ya chuki na maisha ya kuona kwamba
Kwa maana sasa ukawa umechukiana na yule mkuu wa shule.
yani nikawa yani simuelewi, yani sielewi yani hivyo ananichukuliaje.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nafanya kazi hivyo na nini, lakini na roho ya chuki na hivyo. Sasa ile chuki ikaendelea na yeye kwa sababu pia sijui alikuwa ametengeneza kitu gani, akawa ikitokea mtumishi mwingine labda amefanya kosa the same na lile ambalo nimelifanya, yani kwangu inakuwa ni worse. Nadhani kafika stage rafiki yangu anafahamu, kukawa ni kuna nyakati yani inakaa kabisa cabinet, yani mimi watu wana makosa tunayofanana, lakini mimi ndio sasa naitwa wa mwisho kwenye ile kama komiti ya shule, na ndio naitwa wa mwisho kuhojiwa kwamba kuna hili na hili. Sasa kwa sababu na mimi nishajua kwamba hapa ni mtu ambaye nina yani sitakiwi au sipendwi. Nikawa najua kama ni mtoto fulani wa kambo ninyanyapaliwa. Kwa hiyo nikawa na mimi natumia akili nyingi sana. Unajua unatakiwa kwa mfano sisi tunaofundisha watoto, you expect kwamba unapoenda kazini unajiandaa kudeliver kwa watoto. Lakini sasa nikatoka huko najiandaa leo naenda kazini naenda kupambana na huyu mkuu. Kwa hiyo nikawa naishi maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo tumefika pale siku hiyo tulikuwa tuna kikao, wanaitwa moja moja, wanahojiwa, si wanaambiwa kuna matatizo yako moja mbili tatu, wakaambizana huyu kisho huyu tumweke pembeni, huyu wa mwisho, huyu ana mambo mengi. Sasa wenzangu walipokuwa wanakuja wanalia wameshasutwa, na mimi nikajipanga nikasema huyu ngoja. Kwa hiyo nimetoka pale nafika sasa ndo wa mwisho sasa naenda kuhojiwa. Nafika pale wanaanza kunioji. Niliwajibu tu simple kwa sababu nilishajua kwamba wanataka kuanza kunisuta afu wameshakaa watu wengi. Nikasema I say I can't, yani siwezi kuongea kwa sababu niko so desperate. Yani maswali yenu naomba mnipe kwa maandishi, kwa sababu bahati nzuri nimeona kuna mtu anaandika, sitaki aandike majibu yangu. Nipeni maswali yenu alafu na mimi nitawajibu kwa maandishi. Sijisifii, Mungu amenisaidia kidogo neema ya kuandika tena kwa lugha ya kigeni. Kwa hiyo nikachukua nikaenda kuwajibu kwa lugha ile. Na unajua watu wengi inapofika lugha hiyo inakuwaje? Unapunguza umbea, lakini ilinisaidia. Shalom. Lakini alikuwa ni maisha mabaya sana kuwahi kuyapitia. Yaani katika moment ambayo unafikiria kwamba naishije, nafanyaje, niwasaidie watoto, unawaza unapambanaje na kiongozi wako. Lakini ikawa imejengeka hiyo. Hiyo hasira ikawa inaishi, roho ya hasira na kutokusamehe ikaishi. Sasa nikaanza kucount au kuhesabu maisha yangu na namna ambavyo yamefika. Kanisa, niko kwenye madhabahu hii. Kwenye familia yangu tumezaliwa watoto watano, watoto wa kike ni wanne. Na wala sijisifii wala kufanyaje, kwenye hiyo familia mimi ndiye ambaye nina ufaulu mzuri nadhani kuliko wote. Lakini I can assure and I can tell you kwamba ndani ya huo ufaulu wala wenzangu wengine wana maisha bora zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo sasa nikawa na associate au nahusianisha kwamba hivi sasa ni nini? Najaribu kufanya kazi nakataliwa. Na ufaulu mzuri maisha siyaelewi. Kwa hiyo nikawa naishi sasa namchukia kila mtu yani kwamba sasa hii ni nini yani naishije sasa? Kwa hiyo nikapita kwenye mapito ya namna hiyo. Na ukishafika kwenye stage hiyo nakwambia kila mtu ni adui yako. Ukiwa na shida nyumbani, ukiona ndugu yako ameposti na watoto wake wako Serena Hotel, wewe unapata hasira kwa sababu ya ziki zako. Shalom kanisa. Kwa hiyo niliishi maisha ya kutokusamehe. Niliishi maisha ya hasira, kuona kwamba mbona ndugu zangu wanakula bata. Inaona hawajui mimi sina school fees za watoto. Inaona hawajui. Kwa hiyo nikaishi hivyo. Na hata pale alipokuwa akinisaidia kile kidogo, naona kama mbona amenipa kidogo. Huyu mbona si anapata milioni kadhaa? Yaani unaweza kuhesabu mpaka mifuko ya watu. Roho hiyo ya namna hiyo ilishafika kwenye stage hiyo. Labda kuifanya story iwe fupi, kilichotokea baada ya hapo mwaka jana rafiki yangu akawa ananiletea nini, ananiambia twende kwa nani, mimi nakujua hivi kwa nini kwa sababu alikuwa anajua uwezo wangu.
Ndio.
Kwa nini nakuwa hivi lakini hivi? Kila siku nikawa na delay. Kwa hiyo mwezi wa 6 akaniletea nani, akaniambia, akaniinvite kwenye ile ya tarehe 26.
Ya tarehe 26. Ndio.
Nilipofika nikakuta kitu kikubwa ambacho kilinishangaza kwamba kukuta kwanza unafika kwenye madhabahu ambayo siku nzima unahudumiwa, unakula, unakunywa, unafanyaje free of charge. Nikasema hivi inawezekanaje?
Nikamuuliza rafiki yangu, hii imewezekanaje? Akasema kuna watoto wa Mungu ambao wameamua kufanya hii kazi ya Mungu. Nikasema hivi kuna watu wana upendo kiasi hiki hapa duniani? Nikaanza kujifunza kitu kwamba kumbe watu wenye upendo, watu wenye moyo wa kumpenda Mungu bado wanaishi na Mungu anaendelea kuwasaidia.
Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi. Rudisha makofi kwa Yesu. Asante Yesu Kristo aliye hai. Ndio.
Sasa baada ya tukio hilo, kwanza wakati tunaenda kufanyia ile deliverance, nikawa kila mtu nasikia ananiambia, yani kukawa kuna neno ambalo dadi alikuwa analisema kuhusiana na msamaha, yani lazima usamehe. Yani kwenye hii deliverance kama hujasamehe manake. Kwa hiyo nikaanza kuomba ile rehema ya kusamehe. Kwanza nikaanza kuona kitu tofauti. Kwa hiyo nilipoingia kule ile baada ya deliverance, nakumbuka nilitapika sana sana. Baada ya kutapika nikarudi, ile tumeondoka kule, nikaanza kujisikia ni mtu wa tofauti.
So just know today is the end of your stress.
Fahamu kwamba siku ya leo mwisho wa huo msongo wa mawazo yako.
Stress about job,
Msongo wa mawazo kwa habari ya kazi,
stress about a different challenge.
msongo wa mawazo katika changamoto mbalimbali.
But today, you are going to receive your own rest.
Leo unakwenda kupokea pumziko lako mwenyewe.
It's a day of no more stress. I assure you, you will never go back the same today.
Na kuhakikishia hautarudi kama ulivyokuja siku ya leo. Leo unaenda kupokea pumziko.
Today, you are going to receive the rest. The anointing of resting, not the anointing of stress.
Upako wa pumziko, sio upako wa msongo.
That's why we don't need anything from you.
Ndio maana hatuhitaji chochote kutoka kwako.
No time of offering, my dear, here.
Hakuna muda wa sadaka hapa rafiki yangu.
Because this is Jesus' service.
Kwa sababu hii ni ibada ya Yesu.
It is Jesus who prepared the service.
Ni Yesu ameiandaa ibada hii.
You have cried a lot.
Umelia vya kutosha.
Today, it's the end of your tears.
Leo ndio mwisho wa machozi yako.
Because you are here for Jesus Christ,
Na kwa sababu uko hapa kwa ajili ya Yesu Kristo,
you will meet Jesus Christ.
utakutana na Yesu Kristo.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Time for deliverance.
Sasa step iliyokuwa imefuata, nilihama kutoka kwenye ile shule. Kumbuka unakaa sehemu ambayo unaona nini. Nikaa nimehama, nimehamia kwenye shule nyingine. Nilivyohamia kwenye shule nyingine tena kwa kuchukua tu transfer ya mtu, nikamwambia mimi naomba niende. Nilivyoingia kwenye shule nyingine inaitwa Uhamiaji Sekondari. Nilipofika pale nikawa na sasa kumbuka sasa nimeshaanza kusali huku, ile hali ya ustaarabu kusamehe imeshaingia kwenye maisha yangu. Na upole, yani na ule utii wa kupitiliza. Yani najiona kabisa ni natii, nafanyaje? Kumbe ile wakati na nani mkuu akawa ananiona kufanya kazi, nafanya kazi vizuri, na ule utii ukawa umeongezeka, na hali ya kusamehe na kupuuza baadhi ya vitu. Haikuchukua muda. It was like kama mwezi mmoja hivi. Nashangaa mkuu ananiita, ananiambia unajua nataka unisaidie. Hii shule yetu ni ngeni, kwanza tuko form 3 wanaingia form, nataka unisaidie. Nataka uwe mtaaluma wangu mwandamizi.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Hebu mshangilie Yesu. Pigie Yesu makofi. Glory to Jesus. Hallelujah. Tulia kwanza mama. Hiyo inaitwa pause kwanza. Unapiga pause. Hallelujah kanisa. Nataka uelewe, unajua kilichozalisha muujiza? Roho ya kusamehe na kuachilia. Wewe achilia katika jina la Yesu. Endelea mama.
Basi mkuu wa shule akaniambia nataka uwe mtaaluma wangu mwandamizi. Nikasema Mungu wangu nawezaje? Ile shule nilikuwa nafundisha mwanzoni nilikuwa na watoto 1000. Hii ni mpya lakini watoto karibu 3000. Staff ni kubwa kweli kweli. Akasema nakuona unaweza. Sasa wakuu wa shule wana vikao vikao vyao. Wakiwa kule, kwa sababu ni wilaya moja, yule mkuu wangu wa zamani akamfuata. Akasema sasa kuna mtu wangu huko amekuja anaitwa so and so. Unamweza kweli? Akasema mbona unaona yuko vizuri sana. Akasema sijui. Akaja akaniambia, akasema mkuu wako ameniambia 1 2 3. Sikumjibu, nikamwambia mama, prove maisha yangu sasa hivi. Haya mambo mengine huyo mkuu anayokuambia wewe achana nayo, acha tufanye kazi.
Kwa hiyo sikuwa hata na ile comment ya kwanza kuongea kwamba kimetokea 1 2 3. Nilijua tu tayari kwamba kuna kitu kimeshaingia cha msamaha, sitaki tena nirudishe kule.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Rudisha makofi kwa Yesu. Asante Yesu Kristo aliye hai. Watoto wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Endelea mama.
Asante. Kwa hiyo nikaanza kuona tofauti, nikaanza kuona hicho kibali na nikapewa hiyo nafasi ya kufanya hiyo kazi, na nikaanza kufanya hiyo kazi kwa yani najiona kabisa ninafanya kitu, najiona sasa kuna ile kukubalika kwa namna ya tofauti ambako sikuwa nako kabisa. Kwa hiyo nikajifunza kwamba kuna vitu tena nikiwa kwenye hayo mazingira, mimi zamani nilikuwa na tabia ile, yani mtu akinisema kitu yeye namvaa mzima mzima, au mtu nikisikia yani nazitafuta habari mbaya. Siku hizi ukitaka kuniambia habari zinazonihusu mimi mbaya, baki nazo. Tena saa nyingine nikiona message sielewi naifuta kabla hata sijaisoma, ili isiniondoe kwenye ile roho ya msamaha. Kwa hiyo message ikija, sio vai nimesikia kuna 1 2 3, nikiona hii message inanipeleka siku huwa na delete. Sitaki kuisoma kwa sababu sihitaji kusikia habari mbaya. Niko kwenye sehemu ambako Mungu ananishughulika na mimi, ninapata kibali, naona amani ya moyo, kila ambacho Mungu ananipa naona nikipiga hatua kwa namna ya tofauti. Jamani, Mungu wa madhabahu hii is might to save.
Utukufu kwa Yesu. Dada, umezungumza vizuri sana na umezungumza maisha yako jinsi yalivyokuwa. Kwanza ulikuwa unajiamini kutokana na taaluma yako. Kwanza umesoma, so ulikuwa na ile jeuri ya nini? Ya elimu. Alafu pia na ile ideology iliyotoka nayo chuo kwamba you are the best, kwa ikawa unatembea na wewe. Lakini asante Yesu kwamba baada ya kufika kwenye madhabahu ya Jehovah Word chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, ikatransform kila kitu, ikabadilisha hata taaluma yako ukaona kama kitu cha kawaida, ikakunyenyekeza. Na sasa ile unyenyekevu umekupromote hata kazini kwako, unaona nuru. Una nini cha kusema? Kuna watu wanafanya kazi mahali hapa na kuna shida ofisini kwao, wasijue kwamba ni kutokana na tabia zao. Wengine miaka inaenda hata kuolewa hawajaolewa, kumbe ni tabia tu ya elimu kwamba I'm educated, I'm educated, I'm educated, inamfanya hata asipokee kile ambacho amekusudiwa na Mungu. Una nini cha kusema kwa jinsi tu Jehovah Word alipokunyenyekeza na umemuona akifanya? Karibu.
Asante. Kanisa, yani katika mapito niliyopitia, kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni unyenyekevu. Yaani hata kuna wakati unafanya kazi na mtu kabisa unaona kwamba yani kila kitu unamzidi, lakini bosi wako. Lazima ujifunze kumnyenyekea na kufanya kazi kwa bidii. Kupitia hizo aspect mbili au hizo namna mbili ya kufanya kazi kwa bidii na kujinyenyekeza na kutafuta namna nzuri ya hata kama kuna shida, namna ya kumwelekeza au kuona mnafanyaje kwa unyenyekevu mkubwa, na kuambia Mungu anakupromote mpaka unashangaa. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa, tufanye kazi kwa bidii, tujinyenyekeze, lakini pia tufate taratibu.
Mungu akubariki sana mama. Tunza ushuhuda wako.
Amina.
Nimesemaje? Tunza ushuhuda wako.
Amina.
Kwa sababu tunakuona pale top. Top.
Amina, amina.
Top. Top. Kwa sababu Jehovah Word ni wa kupromote. Yaani hapo amekupa tu sehemu ndogo, lakini tunakuona ni mkuu ajaye. Ni mkuu ajaye. Hiyo ni nafasi ambayo Jehovah Word anakupeleka. Kanisa, mshangilie Yesu. Haleluya. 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 We are serving a big God and a mighty God. He is mighty to do. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Huyu Mungu anatutoa level to level, step by steps. Hapa hakuna ideology za umaskini. Amefuta ndani yetu ideology za umaskini, hazipo, kwa sababu Yesu amekuwa mzima mzima. Ukiwa na Yesu na baraka zote. Watoto wa Mungu, haleluya. Alafu sasa huyu Jehovah ukimpromote kama hivi ulivyompromote, anasema nilikuwa namtafuta huyu na kuongezea na kingine. Kingine. Haleluya kanisa. Mungu akubariki mama.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.